Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hali gani mtazamaji wa Mahaasin TV popote pale ulipo, karibu katika KAPU la HABARI. Mimi ni Hilal Seif Riami, nitaka kusomea habari za kitaifa, na katika habari za kimataifa utakuwa naye Sadi Suleiman. Awali ya yote tunaangazia muhtasari wake. Ufanisi mtaala mpya wa elimu watajwa kuanza kuonekana katika shule za msingi manispaa ya Singida. Mkuu wa mkoa wa Mara Kanali Evans Mtambi ataka maelezo kutotumika kwa zaidi ya shilingi bilioni 18 zilizotolewa na serikali kutekeleza miradi ya maendeleo. Katika habari za kimataifa, Ufaransa kujadiliana na viongozi wa Umoja wa Ulaya juu ya kuruhusu kutumiwa silaha zake za nyuklia kuisaidia Ukraine. Kuongezeka kwa mbinu za ufundishaji ikiwemo matumizi ya TEHAMA kupitia mtaala mpya wa elimu toleo la mwaka 2023, ufanisi umeanza kuonekana kwa baadhi ya shule za msingi katika manispaa ya Singida kutokana na wanafunzi kujengewa ujuzi wa vitendo unaoendana na mahitaji ya sasa. Ramadhani Idi Limo anatupasha zaidi.
Shule hizo ni pamoja na shule ya msingi Dr. Samia Suluhu Hassan, shule ya msingi Imbele, shule ya msingi Unyankindi ambazo kwa nyakati tofauti zimebainisha kuwa kuimarika kwa mbinu za ufundishaji ikiwemo matumizi ya TEHAMA na ufundishaji wa lugha kuanzia darasa la awali umesaidia kuinua uelewa kwa wanafunzi.
Mtaala ulioboreshwa ni mtaala ambao umetuongezea kitu kipya, umetufanya tuendane na kasi ya dunia inavyoenda, lakini matumizi ya sayansi na teknolojia kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo sisi kama shule ya msingi Dr. Samia tayari tunavyo vifaa, tunafundisha kwa kutumia TEHAMA, hasa hususani madarasa haya ya chini ambayo ndio kwanza mtaala mpya umeanza kutekelezwa.
Kitu ambacho imekuwa ni chachu kimsingi, naweza nikasema somo la Kiingereza kwa madarasa ya chini imeleta morali fulani, watoto wanaona kama ni something new to them, na ukifuatilia madarasani kuanzia la pili la tatu wako vizuri na wanapenda.
Serikali imeshaleta vitabu karibu 99% vya mtaala mpya ulioboreshwa vimeshawasili mashuleni na walimu wanaendelea kuvitumia, ikiwa ni vitabu vya wanafunzi na vitabu vya walimu.
Afisa elimu kata ya Minga Salma Athmani Waziri amebainisha kuwa katika eneo lake hali ya utekelezaji wa mtaala huo imeanza vyema, kwani shule zote zimewezeshwa vitendea kazi.
Ufundishaji uko vizuri kwa sababu tunapita kufanya ufuatiliaji, wanatumia vitabu vilivyotolewa na taasisi, lakini pia kwa maana hata kwenye mitihani, majaribio yanayotoka, fomati zile zilizobadilishwa, mambo ni mazuri, matokeo ni mazuri.
Sambamba na hayo, ofisi ya udhibiti wa ubora wa shule manispaa ya Singida ambayo imepewa jukumu la kuhakiki shule zinazingatia ubora wa elimu uliowekwa, imetoa rai kwa wazazi na walezi kushiriki kikamilifu ili wanafunzi kupata ujuzi unaokusudiwa.
Hili la mtaala mpya ulioboreshwa linaenda vizuri, lakini nitoe wito kwamba pakitokea mkwamo wowote mahala ambapo walimu wanakwama, wasisite kuja ofisi ya udhibiti ubora wa shule. Tuko pale kwa ajili ya kazi hiyo, kwa ajili ya kusaidia taasisi zetu ziende vizuri na watoto wa Kitanzania wapate elimu inayokusudiwa. Kwa hiyo niwaombe wazazi pamoja na walimu waufuatilie vizuri huu mtaala ulioboreshwa, hasa katika mkondo wa amali.
ili wanafunzi wapate ujuzi unaokusudiwa.
Nikiripoti kutokea hapa mkoani Singida, Ramadhan Idilimu wa Mahaasin TV.
Mkuu wa mkoa wa Mara Kanali Evans Mtambi ametoa muda wa mwezi mmoja kwa wakuu wa wilaya na wakurugenzi wa halmashauri zote 9 za mkoa huo kumpa taarifa ni kwa nini wameshindwa kutumia zaidi ya shilingi bilioni 18 ambazo zimetolewa na serikali ili kutekeleza miradi ya maendeleo. Saadi Suleiman ana undani wa taarifa hiyo.
Akizungumza katika kikao cha ushauri wa mkoa, mkuu wa mkoa Mara Kanali Evans Mtambi amesema ifikapo mwisho wa wiki ya mwezi wa 4 anahitaji taarifa inayoeleza kinagaubaga matumizi ya fedha na hatua zilizofikiwa katika utekelezaji wa miradi.
Mawasilisho hayo yafanyike kwangu wiki ya mwisho ya mwezi wa 4. Tuone kila shilingi na kila hatua inayochukuliwa. Waheshimiwa wakuu wa wilaya, mjipange na timu zenu. Rasi atatoa tarehe ya kila wilaya kuleta wasilisho hilo. Katika kikao hicho kwenye timu ya mkoa nitashirikisha pia kamati ya usalama ya mkoa.
Aidha, Kanali Mtambi amesema iwapo taarifa hizo hazitofika kwa wakati, wahusika watashughulikiwa kwa mujibu wa sheria.
Lakini jambo moja ambalo hatutalikubali kama katika mkoa wa Mara ni fedha kuletwa kwa ajili ya miradi, alafu watumishi tupo tunatakiwa kutekeleza wajibu wetu, hatutekelezi. Fedha hizo zinabaki pale, wananchi wanahitajio. Serikali imeleta fedha bilioni 18 zipo, mahitajio yapo, watu hatufanyi kazi hilo, hatutaelewa hata kidogo.
Awali mbunge wa jimbo la Tarime Vijijini Mwita Waitara alimuomba mkuu huyo wa mkoa kuangalia upya ni kwa nini fedha zimekaa katika akaunti za halmashauri ili hali wananchi bado wana uhitaji mkubwa wa huduma.
Hoja ya tano imedadavua baadhi ya halmashauri na imeonyesha fedha ambazo zipo katika halmashauri. Jumla yake ni bilioni 18 milioni 824. Hizi fedha zipo katika halmashauri zetu. Na halmashauri ya Tarime Vijijini mpaka Disemba, mpaka Februari mwaka huu ina shilingi bilioni 5 milioni 388 hazijatumika. Lakini juzi ulifanya ziara ukakuta watoto wanakaa chini, nataka nikuhakikishie, kio umefanya ziara tena ukakuta kuna akina mama wakaenda kupima kliniki wanakaa chini. Lakini zahanati ina hela miaka 3 mpaka 4. Nenda Turugezi zahanati, nenda kaangalieni kwenye kijiji chao. Kuna fedha zaidi ya milioni 5 katika zahanati. Wanapiga mataimu nest nest, lakini akina mama wakati wa kupima kliniki wanakaa chini.
Jijini Tanga, mamlaka ya mapato Tanzania TRA kitengo cha forodha katika mkoa wa Tanga imewajengea uwezo wafanyabiashara wanaojihusisha na mazao ya bahari wilayani Pangani kuepukana na kujiingiza katika biashara za magendo ili kuwezesha serikali kupata mapato yake.
Elimu hiyo imetolewa na timu ya kupambana na magendo kutoka makao makuu ya TRA jijini Dar es Salaam, ambapo meneja msaidizi wa forodha na ushuru wa bidhaa TRA mkoa wa Tanga Joseph Raymond ameweka bayana lengo la elimu hiyo kwa wananchi wanaoishi ukanda wa bahari ya Hindi.
Lengo hasa la ziara hii au mikutano hii ni kuelimisha wananchi kuhusu madhara ya kutokana na magendo ambayo ni upotevu wa mapato ya serikali, kuhatarisha usalama wa nchi. Lakini hata hivyo, magendo ni hatari kwa afya za wananchi kwa sababu bidhaa zinazoingia bila kufuata utaratibu tunakuwa hatujui viwango vyake, hatujui muda wake wa kutumika kama umeisha. Kwa hiyo inaweza kuleta madhara mbalimbali kwa wananchi, hata magonjwa mbalimbali ambayo mwisho utashindwa kujua kwamba wananchi wetu wanaumwa kwa sababu gani.
Zoezi hilo la utoaji wa elimu limeambatana na hamasa walipaji kodi bila shuruti katika maeneo mbalimbali ikiwa ni pamoja na kijiji cha Kipumbwi na kijiji cha Mkaja.
Naomba nitoe wito kwa watu wanaojihusisha na magendo kuacha, kwa sababu kwanza kunayo madhara niliyoeleza, lakini pia ziko adhabu mbalimbali ambazo zinatolewa kama utadhibitika kwamba umeingiza bidhaa nchini kimagendo, ambao ni pamoja na 50% ya thamani ya bidhaa ambayo umeingiza nchini. Lakini pia Mamlaka inayo uwezo wa kutaifisha chombo ambacho kimetumika kubebea mzigo wa magendo, lakini pia kina uwezo wa kukupeleka mahakamani, na kama ukithibitika kwamba ulifanya kosa, basi unaweza kufungwa hata kifungo kinachofikia miaka 5.
Kwa hiyo tunapita na tunaendelea kupita sehemu mbalimbali za nchi ili kutoa rai kwa wananchi na kuwashirikisha na kuwafanya ni sehemu ya kupambana na vita hii ya magendo yenye madhara kwao na serikali yao kwa ujumla.
Kwa upande wao, baadhi ya wananchi na wafanyabiashara walionufaika na elimu hiyo wameiomba TRA kuwasogezea karibu ofisi inayohusika na mambo ya forodha ili kupunguza gharama za usafiri kufuatia upatikanaji wa huduma hiyo kuwa mbali na maeneo yao.
Tunapotoka safirisha magendo, tuhakikishe kabisa ni kwamba tumefanya kosa la kuhujumu uchumi. Sasa unapokafanya kosa la kuhujumu uchumi, serikali haiwezi kukuachia. Sasa jambo la kwanza kabisa, ili usitafute uchokozi na serikali, lazima ujisalimishe. Lakini pia jambo jingine, lazima tuwe wazalendo kupitia nchi yetu, kwa sababu ya mambo anakafanya Daktari Samia Suluhu Hassan, haswa haswa katika mkoa wetu wa Tanga.
Maneno kuja nayo TRA tumeyasikia, tumeyaelewa na wala hakuna mwenye kukataa kulipa kodi. Kodi ni kwa faida yetu wote nchini, lakini ile kutoka na mzigo hata kama dumu moja kutoka nalo Zanzibar kwenda mpaka Kipumbwi inakuwa ni kinyume nyume kwetu, kwa sababu unakwenda tena maili 15 mbele au kilomita 15 mbele alafu rudi nyuma. Sasa maoni yetu twaomba hilo jambo litufikie na sisi karibu yetu, ndio tunavyoona inakuwa ni urahisi na itakuwa na kodi itapatikana kwa wingi, na sisi pia kijiji kitanufaika, na wanakuja na mizigo kuteremsha mizigo yao, watoto wetu watapata ajira.
Tukielekea kisiwani Pemba, zaidi ya mikarafuu 50 iliyokuwa tayari kwa ajili ya uzalishaji imeteketea kwa moto katika kijiji cha Chanoni, shehia Kilindi, wilaya ya Chake Chake ya mkoa wa Kusini Pemba, inayohusishwa na upigaji wa tanuli za mkaa katika eneo hilo. Taarifa yake Juma Seif inasimuliwa studio na Rajab Shaban Matuga.
Kaimu mkurugenzi shirika la biashara la taifa Zanzibar ZHCC kisiwani Pemba, Khamis Omar Khamis, baada ya kujionea uharibifu wa mikarafuu hiyo, ameeleza hasara kubwa iliyopatikana ukizingatia ilitegemewa katika msimu huu wa kilimo.
Kuna mikarafuu takriban 58 imeungua. Cha kusikitisha ni kwamba ilikuwa tayari ishaanza ishara ya kutoa makonyo kwa ajili ya uzalishaji wa karafuu katika msimu huu ambao tunaenda nao. Tano hii iliwaka tokea jana hii na kusababisha moto ambao umechukua eneo kubwa la shamba hili la mikarafuu, shamba ambalo linamilikiwa na wamiliki wawili. Kila mmiliki ni kwamba kuna mikarafuu ambayo imeathirika na uwakaji huo wa moto. Na tatizo hili ni kwamba linatupelekea sasa mikarafuu mingi kwamba imeathirika, na ilikuwa tayari tunaitegemea katika msimu huu wetu wa karafuu.
Mkurugenzi mtendaji wa Jumuiya ya Wazalishaji wa Karafuu Zanzibar, Abubakari Mohamed Ali, amesema uchomaji moto katika mashamba ya mikarafuu haikubaliki na inarudisha nyuma juhudi za wakulima wa zao hilo.
Ukichoma mkarafuu, moshi wake unafika unaathiri mpaka maili 6. Unaweza kuona athari hii ni ndogo leo umeungua ule pale, lakini inawezekana baada ya muda kuja kuta huu moshi ushaathiri. Na wanazungumza sio kwamba maili 6 upande mmoja, radius ya maili 6. Kwa hivyo mkarafuu uliopo hapa mpaka majumbani huko Chanoni inawezekana kuta umeathirika.
Na kwa kweli mikarafuu imeungua, na kwa asilimia kubwa imeungua, iliyoungua imeungua yani kufa kabisa, na asilimia kidogo kama mitatu minne ndio imeungua nusu, ambayo ikiweza ikipata mvua inaweza kuja juu.
Mmiliki wa mikarafuu iliyoteketea kwa moto Mohamed Abdallah Bakar, ambaye pia ni mtuhumiwa wa tukio hilo, amesema chanzo cha moto huo hakijajulikana licha ya kukiri watoto wake kupiga tanuri katika eneo hilo.
Kwa kweli sote hatujui ambapo chanzo cha moto kilikuwa vipi, lakini kwa mtazamo makini ni kwamba palikuwa pana nyuki ndio iliyosababisha kuleta moto huo kwenye tano, kwa sababu mkaa upo na umeonekana kabisa na sheha, lakini haukupata athari hata moja mkaa kwamba ni chanzo cha moto. Lakini kwa vile pana tano hapa na ukaguzi wa kiserikali umefika, ibidi tena paambiwe tu kwamba ni tano iliyosababisha hicho chanzo, lakini kwa uhakika sasa ni kukataa kabisa kwamba tano sio iliyosababisha.
Na kwa Unguja, askari wa jeshi la polisi wametakiwa kutumia mafunzo wanayopata kufanya mabadiliko ya kiutendaji kwenye kutatua changamoto za kiusalama katika vituo vyao vya kazi.
Yamesemwa hayo katika ufungaji wa mafunzo ya medani za kivita katika kambi ya polisi Kiashange mkoa wa Kaskazini Unguja, yaliyohusisha askari wanafunzi 1013 wa kozi namba 2 2024 2025, mafunzo ya uongozi mdogo ngazi ya sajenti. Kwa niaba ya kamishna wa polisi Zanzibar, mkuu wa operesheni na mafunzo wa polisi kamisheni ya Zanzibar, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi SACP Matias Nyange amesema jamii inakabiliwa na changamoto za uhalifu wa kielektroniki, matumizi mabaya ya teknolojia na upotoshaji wa taarifa, hivyo kuna umuhimu wa kutumia ujuzi, akili, busara na ushirikiano katika kufanikisha utatuzi wa changamoto hizo.
Hali ya usalama haifungwi na vita vya silaha peke yake, bali pia tunashuhudia wimbi kubwa la uhalifu wa kielektroniki na matumizi mabaya ya teknolojia ambayo huambatana na mashambulizi ya kimtandao, upotoshaji wa taarifa za kidigitali, jambo ambalo linaweza kuleta athari kubwa kwa usalama wa taifa letu. Lakini kuna uhalifu uliopangwa na wahalifu wa kuvuka mipaka ya nchi, trans-organized crime. Sisi kama wasimamizi wa sheria na usalama wa raia na mali zao, tunapaswa kuwa na weledi wa kutosha katika nyanja zote za kimaendeleo na kiusalama. Matumaini yangu ni kuwa mmejifunza mengi katika upelelezi wa kisayansi na kielektroniki, mkatumia elimu hiyo kwa manufaa ya jamii tunayoihudumia.
Kwa upande wake, mkuu wa mafunzo chuo cha polisi Zanzibar, mrakibu mwandamizi wa polisi SSP Pili Fobe ameeleza kuwa mafunzo aliyopewa askari hao yatawafanya kuwa viongozi mahiri katika himaya zao.
Hard skills ukimaanisha mafunzo ambayo yanahitaji kutumia akili nyingi na nguvu. Na pia wamefundishwa mafunzo ya soft skills ambayo ni mafunzo yanahitaji kutumia saikolojia kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo nina imani mafunzo haya ambayo wameyapata wanafunzi hawa yatawajenga katika utendaji wao huko waendako na yatawafanya kuwa viongozi mahiri katika nyanja ambayo wanaenda kuitumikia.
Na kwa taarifa hiyo ndio kunahitimisha kapu la habari kwa habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi na kisha tarejea hapa kuangazia habari kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam. Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Asante mtazamaji wa Mahaasin TV kwa kuendelea kuwa nasi, na sasa ni wasaa wa kuziangazia habari za kimataifa kama zilivyoandaliwa naye Saadi Suleiman.
Karibu kwa upande wa habari za kimataifa. Waziri wa usalama na ulinzi wa raia wa Mali, Daudi Ali Mohamedin, ametangaza rasmi kwamba vibali vyote vya uchimbaji madini nchini Mali vilivyotolewa kwa watu wenye uraia wa kigeni vimesitishwa kwa amri ya Rais Assimi Goita wa Mali. Hatua hii inafuatia kuporomoka mara mbili kwa maeneo ya uchimbaji dhahabu. Tukio la kwanza lilitokea Februari 15 magharibi mwa Mali, lilisababisha karibu vifo vya watu 50, wakati la pili lilitokea Januari 29 kusini magharibi mwa Mali.
Kwa mujibu wa waziri huyo ambaye alizungumza wakati wa mkutano na waandishi wa habari mjini Bamako, Rais Assimi Goita wa Mali ameiamrisha serikali kuimarisha hatua za kuzuia majanga ya kibinadamu na mazingira nchini Mali. Waziri wa usalama na ulinzi wa raia wa Mali pia amesema kuwa Rais Goita pia ameamua kutengua uteuzi wa maafisa wa utawala waliohusika moja kwa moja na kutokea kwa matukio haya. Kuna uchimbaji mkubwa sana wa kiholela wa madini nchini Mali na katika nchi nyingine za Afrika ikiwemo nchi jirani ya Senegal. Mashirika ya kigeni yanayofanya uchunguzi mkubwa wa mazingira na kuangamiza rasilimali nyingi za Afrika wakati wa uchimbaji wa madini. Mwaka jana serikali ya Senegal ilipiga marufuku kwa muda wa miaka 3 shughuli za uchimbaji madini kwenye ukingo wa mto ambao ni sehemu ya mpaka wake na nchi ya Mali kwa lengo la kuhifadhi mazingira na kulinda afya za wenyeji. Mto Faleme, ukingo mkuu wa mto Senegal, ni maarufu hivi sasa kwa uchafuzi mkubwa wa mazingira na matumizi makubwa ya kemikali katika utitiri wa migodi ya dhahabu kutokana na kutodhibitiwa uchimbaji wake. Kwingineko, mamia ya wazima moto wanapambana kuuzima moto mkubwa unaowaka kwenye majengo kadhaa katikati mwa mji mkuu wa taifa la Amerika ya Kusini, Peru, Lima, kwa siku ya pili mfululizo. Moto huo ulizuka siku ya Jumatatu kwenye bohari moja iliyokuwa ikiendeshwa bila vibali katika wilaya ya Barros Altos. Idara ya zimamoto imesema moto huo ulisambaa kutoka jengo hilo kwenda mingine, ambapo tangu wakati huo majengo manne yameungua na kuporomoka. Mkuu wa idara hiyo Carlos amesema kukosekana kwa miundombinu ya kusambaza maji kumeongeza wasiwasi kuwa moto huo utaendelea kuwaka kwa siku kadhaa zinazokuja. Familia kadhaa zimehamishwa kutoka nyumba zinazowaka moto, huku watu wengi wakijaribu kuondoka na majokofu, viti na magodoro. Hakuna majeruhi wala kifo kilichoripotiwa hadi sasa, lakini kiongozi wa manispaa ulikotokea moto huo amesema familia nyingi zimepoteza mali. Na tuzitamatishe habari za kimataifa. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema atajadiliana na viongozi wenzake wa Umoja wa Ulaya juu ya kuruhusu kutuma silaha zake za nyuklia kuisaidia Ukraine. Katika hotuba yake kwa taifa, kiongozi Macron pia alizungumzia uwezekano wa kupelekwa wanajeshi wa mataifa hayo nchini Ukraine ili kusimamia makubaliano ya amani. Macron amesema Wafaransa wana wasiwasi kuhusu kuanzishwa kwa enzi mpya kufuatia kuingia madarakani kwa Trump nchini Marekani kutokana na hatua yake ya kubadili sera ya taifa hilo kuelekea Ukraine na kusitisha kusababisha matengano na Ulaya. Rais Macron amesisitiza kwamba Ulaya haipaswi kukubali kufanyiwa maamuzi na Washington au Moscow, huku pia akimuonya Rais Trump kwamba hakuwezi kuwekwa makubaliano kusitisha vita ambayo ni dhaifu. Saad Suleiman, Mahaasin TV.
Shukran Saadi Suleiman kwa habari za kimataifa. Na kabla hatujahitimisha kapu letu la habari, tujikumbushe miongoni mwa habari tulizokuwa nazo hii leo. Ufanisi mtaala mpya wa elimu watajwa kuanza kuonekana katika shule za msingi manispaa ya Singida. Mkuu wa mkoa wa Mara Kanali Evans Mtambi ataka maelezo kutotumika kwa zaidi ya shilingi bilioni 18 zilizotolewa na serikali kutekeleza miradi ya maendeleo. Katika habari za kimataifa, Ufaransa kujadiliana na viongozi wa Umoja wa Ulaya juu ya kuruhusu kutumiwa silaha zake za nyuklia kuisaidia Ukraine. Na mpaka hapo ndo tunafika mwisho wa kapu la habari. Inshallah, panapo majaliwa yake Maulana, ungana nasi hapo kesho muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wenzangu wote waliofanikisha kuletea kapu la habari, mimi Hilal Sefu Riami nilikusomea habari za kitaifa, na katika habari za kimataifa ulikuwa naye Saadi Suleiman. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi mbalimbali vinavyoendelea hapa Mahaasin TV. Pata kujua wema wa Uislamu. Billahi taufik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asante na kwaheri.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Je, wajua kuwa mashindano makubwa zaidi ya Quran tukufu ya mabara yote ulimwenguni yametimiza miaka 25? Ni robo karne hiyo baba. Al-Hikma Foundation tunakuletea washiriki kutoka mabara yote.
Ni tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka huu 2025, tukutane kwa Mkapa.
Quran ima ikunyanyue au ikubwage. Twendeni ikatunyanyue. Mashindano haya yamedhaminiwa na